Ni siku muhimu sana kwa ajili ya vijana wetu wa ASA, na nilivyoalikwa kuwa mgeni rasmi nimewaza sana. Mara nyingi nikikutana na watoto hawa lazima uwe na kitu cha kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka jana wangapi walihudhuria kwenye ASA Joint Mass mwaka jana? Mnakumbuka nini? Nilisema nini pale Tarakea? Nilisema kuna thermostat na thermometer. Sasa hebu niambie, katika thermostat na thermometer ni kipi ambacho kinatumika katika udhibiti? Asante. Nini? Kwa hiyo thermometer ukiiweka hata kama ni kwenye kwapa au ukaweka kwenye room ambayo ina joto, yenyewe itapanda mpaka uwezo wa, yani itasoma kulingana na nini? Na hali ya joto iliyopo. Lakini thermostat inafika mahali inasema no, hapo ulikofika hautakwenda juu wala hautashuka wapi. Si ndio nilichokisema pale Tarakea? Na nikasema wanafunzi wasiwe thermometers, they ought to be thermo, kwa sababu kuna mmoja hapa amesema ukifika huko chuoni unafanyaje sasa? Akasema nitaishi. Na mwenzie anamwambia basi tutawatembelea na tutaona. Hofu yangu kubwa kwa watoto. Edra, kuna binti mmoja sitamsema jina, ila wa mtaa huu alipita akawa besti sana, akawa yuko makini, lakini siku alipokuja kuchukua cheti, ilibidi mwalimu wake ampige picha nitumie, akaniambia pastor, mwanafunzi wako amekuja leo. Yaani bora hata zile za kuogelea zinaitwa costume, bora hata angevaa hizo. Kuja yani si mwingine rasta si nini. Afu sasa amemaliza tu form 6, yani amemaliza form 6, amekaa nyumbani miaka miwili, amekuja kuchukua cheti kwa sababu kinahitajika huko chuoni. Nini kilichombadilisha chuo hicho? Na ndio maana nimekuja na somo linasema Sodom and Gomorrah in front of us. Hili sio la hawa, hili ni la kwenu. Sodom and Gomorrah in front of. Kuna kitu kinaitwa LGBTQ, mnajua? Wanaodai haki za, nyinyi mnajua tu wanadai haki za mashoga, lakini nataka niwaambie huko shuleni huko ndiko ambako wasichana wetu wanajifunza haya mambo. Hapa mnabanwa, mkija hapa mna mlezi, ukienda chuo kikuu fulu kujiachia. Hakuna anayekuuliza nimesoma chuo kikuu, hakuna anayekuuliza uende disco urudi saa ngapi, hakuna anayekuuliza, wewe ni mtu mzima. Aya, bumu linaingia, unalamba lote. Ukishalamba lote unaona sasa una hata pesa ya kwenda kulipa hosteli, unaenda kujibanza. Na unapoenda kujibanza kwenye room za watu, matokeo yake lazima huko yafanyike ambayo yanafanyika. Kwa hiyo mnakoenda sasa, mnaenda mahali ambapo Sodoma imewekwa mbele. Sasa yule ambaye, huu ni mwendelezo wa thermostat, yule ambaye atatoka hapa kama thermostat atafika mahali aseme no, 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 for this no. Lakini yule ambaye atatoka kama thermometer, yeye anasoma mazingira ya room. Kama room ya baridi anakuwa chura, anakuwa baridi. Kama ni ya moto anakuwa moto. Kwa hiyo huyo siku zote anadhibitiwa na mazingira. Hapa tu unamwona amepoa, hapa kanisani amepoa, shuleni amepoa, kwa sababu kuna sheria inambana. Akiwa huru, basi uhuru ule unampa sasa kuyaadapt yale mazingira. Kwa hiyo anakuwa adaptive kutokana na mazingira ambayo alionayo, na matokeo yake huyo hawezi kusimama imara. Na ndio maana Yesu anasema uwe moto au uwe namna gani, tofauti na hapo na kutapika. Hili ndio ujumbe wangu kwa wanafunzi katika siku ya leo.
Sasa unakwenda chuo una furaha sana, lakini huko chuoni sio kama waliosoma zamani.
Kuna dada mmoja wa Kenya, nilikuwa najaribu kusoma jarida fulani, ameliandika akasema,
Alifanya ziara katika chuo kimoja Nairobi. Baada ya kufanya ziara katika chuo hicho cha Nairobi, anasema nilifanya ziara katika moja ya vyuo vikuu vya Nairobi. Kilichompeleka pale, nitasema tu kama ilivyoandikwa pale, anasema ni baada ya kupigiwa simu kwamba mpwa wake amekamatwa na polisi na alikuwa chuo kikuu mwaka wangapi? Mpwa wa kiume. Ukiendelea story inasema nilienda moja kwa moja hadi polisi na kumuuliza. Tena anasema alipomuuliza yule polisi, polisi akamwambia umekuja kufanya nini hapa sasa? Nimekuja kumfuata mtoto wangu. Ambaye no, we don't keep children in our cell. Akamwambia kwa hiyo, akasema hapana, sisi hatutunzi watoto. Akasema hapana, ni kijana wa chuo kikuu. Akasema aha, huyo ni mtu mzima. Sasa unajua mnaitwa watu wazima wakati bado ni watoto. Mimi nimemaliza form 4 na miaka 23. Ninyi hapa mnamaliza form 4, yani saa nyingine anamaliza mtoto form 4 anaenda kucheza rede huko nje na vitoto vya msingi. Akili haijafanya nini? Na hicho ndio kinacholeta shida. Unaenda chuo kikuu haujakomaa, you can't say no. Kwa hiyo unaendelea tu kusubiri ni mwongozo ukoje, rafiki yangu anasemaje? Kwa kuwa ulikuwa dependent unakwenda. Hilo ni tatizo ambalo linawakumba watoto wetu.
Huyu dada anasema wakafungua mahabusu ile cell, wakampeleka akaenda kwa mpwa wake. Kilichosababisha huyu mpwa wake
Akatupwa gerezani, I mean mahabusu, ni kwa sababu aliuza laptop ya msichana ambaye walikuwa wakiishi nyumba moja, lakini si hakuwa mtu, siku hizi mnasema mtu wake. Msiinamishe vichwa, hizo simu zenu hizo, mtu wangu, mtu wangu, amsemi maneno. Yaani hapo hakuna mwenye mtu wake hapo. Yaani unajua jicho la Mungu linaona.
Yaani unajua jicho la Mungu linaona.
Tuseme mengine, lakini jicho, yaani hapa likizo ukienda nyumbani huna mtu wako. Sasa huyu kijana amewekwa lock up na msichana ambaye alimpa laptop yake akaiuza. Sasa huku lock up, huyu dada amepigiwa simu, kijana wenu amewekwa lock up, njoo. Wakati anakuja lock up, anamkuta huyu kijana, anamwambia sasa, shangazi, naomba unisaidie jambo moja. Ehe. Huyu msichana aliyeniweka lock up, naomba nikupe namba za msichana mwingine ambaye atakupeleka kwake. Akasema sawa. Huyu dada akachukua hizo namba. Anasema nikamuuliza hii namba ni ya nani unayo nipa? Akasema ni mdada fulani tu huwa anakuwa naye. Sasa umeshapata jibu. Yaani wewe umewekwa lock up, umetoa namba ya dada mwingine, lakini kuna dada mwingine amekupeleka lock up, na wote ni wanafunzi. Angalia tu maisha ya chuoni yalivyo magumu. Baada ya kufikia hatua hii, ndipo anasema hivyo, nilichukua namba, ilikuwa saa, unajua ni kisa cha kweli, saa 1:30 jioni. Akachukua ile namba akaipiga. Alipoipiga nilimuita huyu msichana akaniambia tukutane roundabout, ilikuwa si wapi huko Kenya, kwenye hoteli fulani hivi karibu na roundabout. Anasema nilikwenda pale nikasimama kumsubiri huyu msichana. Kumbuka huyu ni mwanamke anamsubiri, huyu ni shangazi wa mtu aliyekuwa lock up. Na alipomsubiri huyu msichana, nilipopiga tena akaniambia nipo karibu. Alipokuja huyu binti alikuwa na kijana wa kiume mwingine, wanalingana, amesindikizwa na kijana. Yaani kijana anasema huyu
Namba zake ni mtu wangu, afu huyu anakuja na mtu mwingine. Shangazi anaendelea kuyaona.
niliona haya mambo nikakisa kwa kweli, lakini kanaumiza. Nikawauliza Ninyi mkoje? Akasema sisi ni washikaji. Nikawauliza, mnaweza kunipeleka kwa huyu msichana ambaye kompyuta yake imeuzwa? Akaniambia ndio. Akaendelea na maswali. Wakanipeleka katika hosteli za kupangisha wanafunzi wa chuo, mtaenda kuishi katika hizo hosteli. Wakaniingiza katika chumba kimoja, lakini ilikuwa ni kama nyumba hivi. Anasema nikawauliza wanafunzi wanaishi hapa? Wakajibu ndio, wanaishi kwenye hizi nyumba. Anaendelea kusema msichana nikamuuliza, wewe ni nani? Akajibu mimi ni girlfriend wa mpwa wako. Sasa ameamua kufunguka kabisa. Huyu ambaye amepewa namba zake ni girlfriend au tuseme ni mke. Sasa hiyo ni issue. Sasa unaenda kujirasimisha bila kujua. Mzazi huko anapambana kubeba ndizi.
Mzazi huko anapambana kufanya biashara, vibarua, anakutumia pesa huko chuoni ulipo wewe kuna vitu vingine unafanya. Na ndipo anaendelea kusema, nikamuuliza kwa hiyo unanipeleka wapi? Akajibu, kwa msichana aliyemweka mpwa wako wapi? Si ni usiku, lazima uanze kujihami asije akupeleka kwa maharamia akakupiga. Mwisho anasema tulipofika alifungua mlango kama mmiliki wa nyumba.
Nami nikamuuliza, wewe msichana unafunguaje mlango bila kubisha hodi?
Anamwambia
madam, mimi nakaa humu. Haya. Akanijibu, hata mimi nakaa humu humu kwenye nyumba hii. Chumba hicho ni kimoja. Anasema nyumba ilikuwa ni chumba, sebule na jiko. Yaani hapa ni sebuleni, hapo ni chumbani, alafu hapa kuna jiko. Ndio tumemaliza apartment hapo. Hiyo compound tumeimaliza. Anasemaje? Hapo sebuleni kulikuwa na godoro limeegemezwa ukutani. Maisha ya chuo. Ukisubiri endelea kusema, anashangaa. Na kulikuwa na kitanda kiko hapo pembeni, godoro limeegemezwa hapo, lakini kuna kitanda kingine kina godoro na kuna msichana alikuwa ameketi juu ya kile kitanda. Huyo ndiye ambaye amempeleka mtu wapi? Loka. Huyu dada anasema akachanganyikiwa, akaendelea kuuza. Kwa hiyo ulikuwa anasema kwa hiyo kulikuwa na huyo msichana aliyeketi kitandani na msichana na mvulana waliokuja kunipokea, wote wapo katika chumba kimoja. Nikawauliza, ni nani huishi hapa? Akasema sisi wo. Unaipata picha? Sisi wote tunafanya nini? Nawaambia mnaenda Sodoma, mkawe thermostat, msiende kuwa thermometer. Hii ni part 2. Nyingine nilifundisha pale Tarakea. Nikawauliza, mnamaanisha nini kusema sisi sote? Dada amechanganyikiwa. Mwisho anasema nikawauliza, sasa mmiliki wa laptop ni nani? Wakajibu ni huyo aliyekaa kitandani. Sasa mnakaaje watu wote hapa katika chumba, alafu bado mmoja anampeleka mwingine wapi? Loka. Anaendelea kusema, inawezekana vipi mmiliki wa kompyuta mkawa naye tena hapa ndani? Wakamjibu wakasema alikuwa akiishi kwenye chumba kingine nje, akawa na tatizo na boyfriend wake. Yule boyfriend akamtimua. Kwa lugha ya Kiingereza anasema the boyfriend kicked her out. Sasa wewe umefukuzwa na boyfriend wako huko, umekaribishwa hapa, alafu tena huyu jamaa maisha yamekuwa magumu. Unajua kwa nini anauza laptop? Tumekukaribisha hapa, maisha yanakuwa magumu. Sasa hii laptop inabidi tukauze ili tufanye nini? Umekula pocket money yako yote, umeenda disco, umelipia na vitu vingine, umebaki mtupu. Binti inabidi uuze mwili, kijana inabidi aishi kwa akili. Sasa akili gani? Kubeba laptop ukauze. Sasa mambo yanakuwa magumu. Wakati yote yanaendelea, naomba wazazi mlioko hapo mniambie ni saa ngapi atawaza kusoma? Haiwezekani. Endelea kusema, na alipokuwa hapa akampata huyu kijana aliyenisindikiza kuja kukupokea. Anasema
Alipokuwa akiishi hapa, in the process of living he got the other boy. Kwa hiyo kule amefukuzwa, amekuja kuishi hapa, amempata nani? Mvulana, akaleta geto, kitanda chao hicho hapo.
Alafu na wewe na mpwa wangu hapa hapa usiku mmoja. Ndio maisha. Nataka niwaambie msifurahie kwenda chuo, mjue chuoni pakoje. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kumwambia, nikamuuliza, ukijaribu kuangalia hapa anasema, na alipokuwa hapa akampata huyu kijana aliyekuja pamoja nami. Anasema nikamuuliza, mnalalaje wote katika chumba kimoja? Akajibu, akanijibu kuwa yeye hulala katika kitanda pamoja na huyu mvulana wake hapa niliyekuwa naye kupokea, lakini
nikaendelea kuuliza, na hilo godoro ukutani ni la nani hapo? Wakamwambia ni la mwanafunzi mmoja wa first year, tumemkaribisha. Lazima wale wa first year sasa unakaribishwa, posho yako inaliwa yote, au unaambiwa usipate shida, lete tu godoro tutaweka hapo, tutalala pamoja, ila hiyo hela lete, tufanye nini? Na wakienda disco usiku mnaenda nao. Alafu ni nani? Ni ndugu wa huyu binti ambaye amempeleka jamaa lock up. Sasa si mtoto wa mjomba, usipate shida, njoo. Na kwa sababu unajua ni mtoto wa mjomba na umeenda mshamba mshamba mwaka wa kwanza, wanaitwa first year, sio wanaitwa nini, mimi sielewi. Lakini anaenda mshamba mshamba, lazima ukubali kila kitu. Tena ni mtoto wa dada anakuambia ufanye hivi. Ah, basi lete hiyo hela, usijali, utakuwa unalala tu hapa. Ndio kupiga msuli, kwa hiyo analala hapo. Hapo analala ndugu yake, hapa kitandani analala boyfriend wake na huyo msichana. Bado dada anaendelea kuuliza, mna survive vipi? Alipouliza mna survive vipi, huyu binti akakimbilia, hakuelewa, anamwambia mnaishije katika hali hii. Huyu binti akakimbilia kusema tunatumia mpira. Akamwambia no, I don't like to know if you have sex or not. I want to know how are you survive in the normal living in this room. Sijui mnanipata kitu ninachokisema. Nyumba moja ina wanafunzi wangapi sasa? Ha? Watano. Ukiendelea anamwambia mna survive vipi? Anasema tuna survive vipi? Ndio akamuuliza, na ninyi mnalala wapi? Wewe na mpwa wangu chumbani. Si kuna chumba, kuna sebule na jiko. Huko chumbani analala huyu aliyekuwa lock up pamoja na huyu anayeongea huyu. Hapa analala huyu na boyfriend wake pamoja na ndugu yao mmoja hapo. Maisha yanakwenda. Wazazi kijijini wanatuma nini? Pesa. Kuna wengine tunaenda hatuna bumu, wengine unapewa kabumu kadogo akatoshi. Na ndio maana nasema lazima uelewe wewe ni nani. Na hapa naendelea kusema, ukifuatilia anachokisema, anasema neno moja hapa, anasema mzazi amejinyima, amekutumia pesa ya hosteli, amekupa pesa ya kuishi, unaitumia yote kwa ajili ya anasa, alafu unaenda kujipachika maeneo magumu kama hayo. Ndio sasa mnaanza kupelekana lock up, mnapelekana kila mahali. The influence of the city upon young people is hell. That is my message today.
The influence of the city upon the young people is what? Ni jehanamu. Hapo mnabanwa, mnaenda kuwa huru. Vyuo vya kawaida. Leo unaona ndio huru kujiachia. Usipokuwa na mtu unaonekana mshamba. Kwani usio mshamba? Usubiri. Na sasa katika siku ya leo nataka tu niwape vitu vingapi hapa. Nayaona makundi manne kwenu, lakini it is possible to be one group. Yaani kiangalia hivi naona makundi mangapi? Namuona Abraham ambaye yuko countryside kwa sababu ya nani?
ya wito wa Mungu. Namuona Lut in the city of Sodom, lakini namuona mke wa Lutu, the one who is running from the city. Alafu ninawaona wakazi wa Sodoma wanasema ponda mali kufa. Four groups of people. Now, umeishi katika countryside kama Abraham. Countryside mahali ambapo ni kando ya mji ambako hakuna machafuko ya mji, umeishi na umepaona. Kama Abraham, umekuwa mwaminifu kama Abraham. Sasa unapelekwa katika mji wa Sodoma unaoitwa chuo kikuu, mahali ambapo hakuna anayekuona isipokuwa Mungu wa mbinguni. Baba yako hakuoni, mchungaji wako hakuoni, ila tutapokea tu ripoti. Ni Mungu wapi? Can you survive like Lot? Unaweza ukaishi kama Lutu ambaye anaishi Sodoma. Mambo ya Sodoma ni magumu. Anasema no, mimi ni thermostat, siwezi kukubaliana naye. Hata wageni wanapokuja, anasema hao wageni watadhuriwa katika mji wenye uovu. Ngoja niwakaribishe wageni wakae hapa ndani, ili kesho pakuche waendelee, wasije wakadhuriwa na wale ambao wana sodomize people. Lutu akasimama. Unakwenda, je, utakuwa Lutu? Au je, uliishi na Lutu? Umeishi na mzazi ambaye ni mcha Mungu? Umeishi na mzazi mcha Mungu kama vile Lutu alivyoishi na mke wake, lakini ndani yako Sodoma haijatoka. Hata hapa tu ni kwa sababu unalindwa, hata nyumbani kwa sababu unalindwa, lakini kwa sababu Sodoma iko ndani ya moyo, unapotaka kutoka, ukiona tu kuna gap la uhuru, unachungulia huku na huku. Niwahi kuwasimulia kisa. Binti mmoja, baba akasema, sasa huyu binti nataka nimwekee geti ambalo hatatoka maisha yake yote. Humu ndani nitahakikisha na provide each and everything. Akienda sokoni under escort. Binti akamwambia baba, wewe si umetengeneza ukuta, alafu uzuri umeniweka kwenye chumba ambacho lipo dirisha ukutani, alafu nondo zenyewe hizi. Binti akamwambia boyfriend wake, sikiliza, mimi usiku naweza nikasinzia, unaweza ukigonga baba atasikia. Sasa nafunga kamba kwenye mguu, alafu ining'inize huko nje, ukija tu cheza na hii kamba hapa. Jana anatikisa kamba hivi. Okay, umeamka. Dogo alishakuja kupimia kichwa kikapita. Na kichwa kikishapita kiwiliwili kimefanya. Akawa anaingia kila night ikifika saa 11 binti asubuhi anawahi kwenda kufutafuta nyayo pale, hata kama ule ukoko umekanyagwa kanyagwa na matope, anafutafuta ili kufuta ushahidi. Mwisho wa siku ujauzito. Baba anamwambia umeutoa wapi baba? Sio umenifungia ndani. Huu wa kwako. Huu ni wa nani? Baba akachanganyikiwa. Hauwezi ukamdhibiti kiumbe anaitwa mwanadamu. Anayemdhibiti ni Roho Mtakatifu, kama atakaribishwa wapi? Lutu aliishi mjini akafanikiwa kudumisha uaminifu. Ninyi mnakwenda Sodoma, je, mtadumisha uaminifu? Ndio maana nasema there are four groups of people I see, but there is possibility all of you to become one. Na hamwezi kwenda chuo kimoja, lakini spiritual wise mtakuwa kitu kimoja. Sodoma ni mbaya, lakini kundi la pili namuona mke wa Lutu. Unajua unaposoma kitabu cha Roho Nabii, Wazee na Manabii, Ellen White anasema aliona wanakimbia, Lutu anakimbia, lakini wakati Lutu anakimbia anamuona mke wake anakimbia, lakini wakati mke wake anakimbia anaona mabinti zake wawili wanakimbia, na Mungu amekwisha kuwaambia go forward, never turn back. Sasa uelewe ujumbe wa kugeuka nyuma. Hakuambia ukigeuka utakuwa jiwe la chumvi, ila Mungu anasema tu namba moja, nenda mbele usigeuke.
Mama anakimbia. Kumbuka kuna wakati Biblia inasema Lutu huku nyuma alikuwa ameambiwa na malaika mwanzoni, kama kuna ndugu yako yoyote hapa, nenda kamwambie huyo ndugu. Kama kuna mtu yoyote hapa, nenda kamwambie huu mji unachomwa moto. Ndipo Lutu akakumbuka mabinti zake wakubwa waliolewa na watu wa Sodoma. Anageuka kwenda Sodoma, na anapofika kule anakutana na wale walio wa mabinti zake, anawaambia wakwe zangu, wakwe zangu, tafadhali naomba mnielewe, wakati umefika wa kukimbia. Ripoti ya Mungu inasema huu mji utachomwa moto. Wakati anasema huu mji utachomwa moto, Biblia inasema Lutu akawa kama mwenye kucheza mbele ya wakweze. Hivi ulishamwambia mtu hapo, mzee, moto utoke mbinguni, anasa zilizoko hapa, we baba nenda tu, wanangu bora mwachike. Anasema baba, haiwezekani. Mwisho malaika wakawashika mkono, wakamwambia nenda. Alafu anafika hapo, alipokuwa na kawia kawia akashikwa, mke wake akashikwa, akaambiwa sasa sio wakati tena wa kumponya mke wako wala mchungaji wako, ni wakati wa kuiponya nafsi. Kimbia. Wakati wanakimbia, mama anauliza, hivi kweli mabinti zangu wamebaki? Hivi kweli ile mali iliyosababisha tukatengana na Abrahamu, tukakusanya mali nyingi, mbuzi, kondoo na ng'ombe zinabaki? Hivi kweli moto utashuka? Kwishi. The stubbornness of the heart, ugumu wa moyo ambao haukubali kusikia neno la Mungu mpaka unataka kuthibitisha kama Thomas, unasema hapana, ninageuka. Alivyoweka kidole kuishi, geuka, akawa jiwe la chumvi. Lutu anakimbia, anaanza kusema mbona hata vishindo sisikii? Anamwambia Mungu, naomba nikimbilie hapo Soari. Mwa nenda. Japo huko Soari na kulikuwa kuna majanga yake, si wakati wake wa kueleza sasa hivi. Mama anakimbia, kumbe moyo umefungwa Sodoma. Ellen White anasema the eyes of the wife of Lot was staring on the mountain while it was tied in Sodom. Moyo umefungwa Sodoma, miguu na macho inakimbilia mji wa makimbilio. Sasa wewe sielewi, labda huko nyumbani kwenu moyo, pamoja na kwamba baba amekuzuia sana na mama, moyo umefungiwa wapi? Sodoma. Sasa utakapokwenda huko Sodoma huko ndio utakuwa full kujiachia. Ila kama utakuwa kama Lot utaokolewa. The last group, the last what? Sodom people. Wakiona mgeni twende kazi. Wakiona unaita na mademu, demu mzuri kama nyuki. Wakiona sijui nani
Uovu wote ulikuwa kwao na anasa zote zilikuwa kwao. Ukiwaambia wako hapa duniani leo, ukiwaambia Bwana hiki unacho, anasema hivi, sikilizeni, anasema hivi, ponda mali kufa. Sasa wewe ni nani?
Ninakuona kama Abrahamu anaishi countryside, sasa unakwenda Sodoma. Unaweza ukaendelea kuwa mwaminifu kama ulivyokuwa kwa Abrahamu baba yako huko Sodoma unakokwenda. Lot alivyoachana na Abrahamu, tabia yake haikubadilika. Wewe unaachana na baba unakwenda Sodoma, tabia yako itabadilika? Mbili, uliulizwa swali na mmoja hapa anasema wakubwa watatusaidia hilo swali. Hivi unaweza ukaolewa na mtu asiye? Na jibu ni kwamba mabinti wawili wa Loti walikuwa nyumbani ni mabikira, dada zao walikuwa wameolewa Sodoma. Lutu alikosea kuwaruhusu wakaolewa na watu wakawa influenced. Ndio maana hapa mwisho, hapa nyuma nilisema the influence of the city upon young people like you is hell.
Mzazi alipowaachia wakaolewa, akakaa vikao vya mahari, akawa amewamaliza. Sasa sisi hatuna namna. Fanya mtihani wako vizuri, lakini ujue huko unakoenda ni Sodoma. Iwe ni chuo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni popote unapokwenda ni Sodoma.
Ishi kama Lutu ndani ya Sodoma. Mungu awabariki sana.